Injini za magari kinachopatikana katika taasisi ya teknolojia jijini Dar es Salaam kuna foleni ya wateja. Jerutu Bosinge ni meneja kwenye kituo hicho, hapa anaeleza.
Kadri Watanzania wanavyopata elimu ya manufaa ya gesi asilia, idadi imekuwa ikiongezeka ya wateja siku hadi siku, mpaka kutoka mteja mmoja leo tuna wateja 2,000, na tulikuwa tunajaribu kuangalia projection yetu kwa 2024 25, maana yake tutakuwa na zaidi ya wateja 6,000 kwa kadri trend inavyokuwa inaongezeka. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa kiwango ambacho kinafurahisha hivi sasa, na ni baada ya kuwa Watanzania wengi na watu wengi wamepata taarifa na ukweli kuhusu matumizi ya gesi asilia kwenye magari.
Serikali ya Tanzania iliidhinisha makubaliano ya Paris ya mwaka 2015 ili kupunguza ongezeko la joto duniani, kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kujenga mustakabali endelevu.